Yenu inaboresha pia mazingira. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikukaribisha ongea na vijana wako waliokukaribisha leo kuhusu usafi. Inawezekana kuna watu wengine watabeza jambo hili. Usafi ni jambo la msingi na hatufanyi siasa hapa, tunafanya usafi kwa maendeleo ya jamii yetu.
Asante. Kwa majina anaitwa Samson Sonda, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika taasisi ya maendeleo ya jamii TAHLISO, lakini pia ni katibu wa umoja wa viongozi wa serikali za wanafunzi mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama unaweza kupanda, unajua wewe ni mwana mazoezi, karibu pande au ongee kwa hapo hapo chini, uwaambie vijana na ombi lao walilokuambia, wakileta barua yao wakati wa bonanza, basi naomba uwapokee.
Kwa hiyo tuko hapa kwenye event ya usafi, event ambayo tumeiandaa kama umoja wa viongozi mkoa wa Arusha, ikiwa ni maelekezo ya rais wetu wa TAHLISO ambaye ni Mheshimiwa Frank Nkinda.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, karibu sana uongee na vijana wako. Arusha oye!
Lakini yote haya ikiwa ni adhima ya kutimiza kuendelea kuunga juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa kipaumbele sana kwenye masuala mazima ya utunzaji wa mazingira.
Arusha oye! Mama Samia oye! Vijana oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Elimu, Afya na Mazingira, waheshimiwa sana madiwani wenzangu wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Rais wa Umoja wa Wanafunzi pamoja na marais wote mlioko mahali hapa, lakini watendaji wote wa viongozi wa kaimu viongozi wa jiji la Arusha, diwani wa kata hii, wananchi wote wa eneo hili la Kilombero pamoja na viongozi wote itifaki zenu, bila kuwasahau waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo tukaona ni vyema sisi pia kama viongozi wa mkoa wa Arusha tukaandaa event hii kwa ajili ya vyuo vyote. Kama ulivyoona hapa kuna vyuo zaidi ya 10 ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wa Arusha na vimejumuika kwa pamoja katika soko hili la Kilombero kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo tunasoma, lakini pia mbali na kusoma tunajifunza elimu ya mazingira. Kwa hiyo tunapokuwa na mazingira salama, maana yake tutakuwa na afya zilizo bora. Afya zilizo bora zitatufanya sisi tuweze kuperform vizuri kwenye masomo yetu.
Mama Samia oye!
Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza, na nafikiri hata marais wa vyuo vya mkoa wa Arusha wameitikia kwenye hili kwa sababu wanajua impact yake ni nini kwenye jamii.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Elimu, Afya na Mazingira, awali ya yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai aliyotujalia siku ya leo.
Leo tumeweza kufanya engagement kwenye jamii yetu, tumejumuika na madiwani, tumejumuika na meya wa jiji la Arusha.
Mimi ninaamini kuishi ni majaliwa ya Mola wala sio ujanja wa mtu yeyote. Lakini pili, niwashukuru nyote mlioko hapa, mlioko mahali hapa Jumamosi hii ya mwisho wa mwezi wa kwanza ambayo taifa ni siku ya usafi.
Yote haya ni kwa ajili ya kuunga juhudi za Mama Samia ambazo amekuwa akizionyesha kila siku. Kwa hiyo tunapotunza mazingira yetu, maana yake tunajiandaa kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Zoezi hili la usafi na mazingira liliandaliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye sasa hivi aliyekuwa
Asante sana mheshimiwa, tunashukuru sana kwa mchango wako. Naona hapa kweli watu Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, karibuni sana.
makamu wa rais ambaye sasa hivi na yeye ndio wazo hili kwetu, pongezi sana Mheshimiwa Rais, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.
Wito wangu ni waombe vijana tuendelee kutunza mazingira yetu kwa ajili ya maendeleo endelevu, kwa sababu mazingira tukiyatunza na sisi siku moja yatatutunza, lakini tukiacha mazingira yachakae, maana yake tunaandaa kesho ambayo itakuwa ni mbaya zaidi, na hatuwezi kuishi bila kuwa na mazingira yaliyo bora.
Sasa Rais ameshalizindua hili, ni jukumu letu sisi kuendeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Tukumbuke jiji la Arusha ni jiji la kitalii, na kwa namna yote ile hauwezi kuwa na mji wa kitalii ambao sio msafi.
Tukiwa na mazingira yaliyo bora tutakuwa mbali na magonjwa, lakini tukiwa mbali na magonjwa maana yake tutakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zetu za kiuchumi na kufanya maendeleo yakawa juu kwa kila mmoja na kwa taifa kwa ujumla.
Kweli sio kweli? Kwa hiyo ninaomba tufanye usafi, na nitumie nafasi hii pia pongeze sana Mheshimiwa Rais. Jana ilikuwa siku ya kwake ya kuzaliwa, lakini Mungu azidi kumjalia afya njema aweze kuzima mishumaa ya miaka yake 100 kwa siku zinazokuja, na mimi ninaamini inawezekana kwa juhudi yenu, sio kweli au ni kweli?
Mimi kwa mtu ambaye ananitazama sasa hivi, iwe mwanafunzi iwe mzazi ambaye yuko nyumbani, ni muombe awe balozi wa kutunza mazingira, kwa sababu tukiyatunza mazingira kesho yatatulea.